Saini, hakikisha atakufa kwa kafara. Tumejiepusha afe kwa kafara. Sema amina. Mungu akija, umempenda, umepita miaka mingi na unaona na makaburi na unaona umekata tamaa na unaona maisha yako yanafikia mwisho, lakini roho yako inasema kuanzia sasa linalokuwa na liwe, lakini mimi nipo kwa Yesu. Bwana, ukitaka niishi, nikitaka unife, basi mimi nitakufa. Na Mungu anapoona moyo wa namna hiyo, Mungu anakuja kwa neno lake. Sema amina, ubarikiwe. Anakuja kwa neno lake. Sema amina, ubarikiwe. Anafunua kile kilichofunikwa kwa ajili yako, kisha kinafunuliwa. Anaelewa Mungu anasema nini. Akishaelewa mauti inaondoka yenyewe. Ukishaelewa mauti inatoka yenyewe. Ukishaona mauti inatoka yenyewe. Ukishafunguka mauti inatoka yenyewe. Sema amina, ubarikiwe sana. Mateso yenyewe yanaondoka. Laana, kutekwa, kunyanyaswa kunatoka kwenyewe. Sema amina, ubarikiwe sana. Nina habari njema mahali popote unaponisikiliza, Mungu anampa agano la kuinuka leo. Kuanzia leo anasema, mbona nimeomba sana, mbona hayafunuki? Nataka nikwambie, yalikuwa yamefunikwa na adui. Leo Yesu atafunua, leo Yesu atatokea, leo Yesu ataonyesha. Kwa damu ya Yesu hujaelewa, kuna mahali Yesu amepanga kufunua leo kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watu watafunuliwa ndani ya mioyo yao, watagundua wao wana visasi na watakubali kuviacha visasi, na wataona Mungu akitengeneza hatua zao za baraka na mafanikio. Leo Yesu amenituma, ameniambia leo kuna upepo wa baraka utageuka kwenye maisha yako. Kuna upepo wa mafanikio utageuka kwenye maisha yako. Yesu anapokuponya, fanya kazi ya Mungu, utabarikiwa. Leo kuna watu watafunuliwa, wataona kumbe inatakiwa nikae madhabahuni, kumbe inatakiwa nirudi madhabahuni, kumbe inatakiwa nimtumikie Mungu mahali aliponifunua leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo Bwana amenituma kwa watu hapa. Kuna mambo yatafunuliwa baada ya muda mrefu. Wewe ni mtu uliye kando kando na mto, usinyauke. Naona watu ambao hawatanyauka leo, hawatarudi tena kwenye ufukara leo, hawatarudi tena kwenye laana leo, hawatarudi kwenye mateso tena leo. Kwa damu ya Yesu leo tunang'oa, leo tunaharibu, leo tunaangamiza, leo tunateketeza kwa damu ya Yesu aliye hai. Naona kuna watu wanapewa alama hapa, watafunuliwa mambo yao kwa kuwa ni siri ya Bwana. Watateketeza adui, wataangamiza adui, watagaragaza adui. Nipo na watu walioelewa neno hapa leo. Funguka, Yesu akufunulie, Yesu akuonekanie leo. Na ninapoongea hapa, kama umenielewa, ninaomba baraka uzione sasa hivi. Kama umelisikia neno, ninaomba uone matokeo sasa hivi. Ninaongea kwa sauti yenye mamlaka na sauti ya matamko. Wapo nitakao wataona hapa, na vinyongo vitatoka, na laana zitatoka, na shida zitatoka. Ninauona utukufu wa Baba yangu aliyenituma. Hautakufa, hautakufa. Leo uanze maisha mapya yasiyokuwa na kisasi. Leo uanze maisha mapya yasiyokuwa na kifungo. Leo uanze maisha mapya yasiyokuwa na laana. Ninaona kuna kinyongo kinakamatwa leo, kinaondolewa leo. Ninaona kuna kisasi kinakamatwa leo. Kisasi sio juu yako, na kikamatwe leo, na kitoke leo, kilishikilia baraka zako. Naona mbingu imeshuka hapa, na kuna malaika wanapigana pigana, wanapigana ndani yako. Ninaona malaika ambao Yesu anawaachilia. Kuna vita inapigana mbinguni sasa, inapigwa mbinguni, na hiyo roho ya kinyongo inatoka, inaenda, inateketea, inaangamia kwa Usijaribu kumfurahisha mwanadamu, mfurahishe Yesu katika maisha yako. Mwanadamu hata ukimwogesha, hata ukimvisha nguo, hafai. Kuna siku atakugeuka. Bwana Yesu atusaidie. Ukimwamini Yesu, kuna ishara atakuonyesha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kumjua Yesu leo atakuwa tishio kwenye kazi yako. Ukimjua Yesu leo atakuwa tishio kwenye ukoo wako, na ule ukoo utakutapika. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukimshika Yesu leo atakuwa tishio kwa wale watu wanaotesa maisha yako. Ninamwona Yesu tishio kwa meneja wako mchawi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Mizimu haifuati kijiji, mizimu haikimbilii kijiji, haifuati kijiji, inafuata ukoo. Sema amina, ubarikiwe sana. Watengenezea roho ya kiukoo ya visasi na malipizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipoenda kwenu na wewe ni mlevi, mzinzi, hata siku moja haujui hata kwenu na hujazaliwa kule, mizimu atakufuata tu. Ndio maana tangu umezaliwa hujaenda kwenu, lakini mambo unayofanya yanafanyana na mababu yako na mabibi yako waliokwishaga kufanya. Sema amina. Naweza ukanielewa. Tena hawajakufa juzi wala jana. Unafuata vitu vya mababu yako waliokufa miaka 40 iliyopita. Babu yako alikuwa anaoa na kuacha, na wewe ndio hivyo hivyo unaoa na kuacha, kwa sababu una visasi ndani yako. Sema amina, barikiwe sana. Bibi yako alikuwa mwasherati, na wewe hivyo hivyo ndivyo mwasherati. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Wengine kansa, uvimbe za kiukoo, leo unapona kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unapona kwa jina la Yesu. Leo unapona kwa jina la Yesu. Naongea na mtu anayepona hapa. Wanagoma kusema amina zao. Hebu sema amina ya baraka. Mwanafunzi, wekee mic vizuri vizuri vizuri. Leo tunatafuta vyanzo vya matatizo yako. Kimojawapo ni kile ambacho kimefichwa na Mungu na ukijua. Mungu akifunue leo. Leo tunatafuta vyanzo vya matatizo. Vingine sio kurogwa, ni vyanzo vya ukoo wako. Pasipo nidhamu Mungu hayupo. Tumia maombi ya neno, sio kila kitu unakemea. Sema amina, ubarikiwe. Mungu amenituma leo kukufungua kisawasawa. Sema amina, ubarikiwe. Umezaraulika leo utawashinda kwa baraka. Umetengwa leo utawashinda kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Mwaka huu ni mwaka wa kurudisha nyota yako. Walichoiba watarudisha baraka. Baraka ni kuwa na nguvu ya Mungu. Unapopata nguvu ya Mungu ndio unapata matokeo ya baraka. Daudi anaangalia mahali alipotoka, haangalii mahali alipofika. Yesu anashughulika na msingi wa matatizo, na msingi wa matatizo anayoshughulika nayo leo ni ile roho ya kisasi uliyokuwa nayo na roho ya kinyongo uliyokuwa nayo. Sema nakataa hii roho, sema naipiga hii roho, sema muda wa kuhama maadui wako amefika. Geukia naye mwambie muda. Mbona uongee sasa? Mwambie muda wa maadui zako kuhamishwa umefika. Geukia naye pia mwambie muda wa kuhamishwa roho ya umaskini umefika. Mwambie muda wa kuhamisha nguvu za giza umefika. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaozidi kukufuatilia leo, kisasi mara saba leo kinamfikia adui yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, roho ya shetani haina mamlaka juu ya maisha yangu. Yesu tusaidie. Inua mikono yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako takatifu. Wabariki wale wote ambao Bwana umewainua leo kwa ajili ya neno hili, na ninakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante kwa wale walioelewa Na hata wale wasioelewa Mungu kawatendee pia. Kwa jina lako Yesu, amen. Ongeza tena mkono wako kwa Yesu. Kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, ninaomba usi